Usiku kwa sababu unataka milioni 900, lakini bado Mungu anakuletea utimanyongo. Ndio maana tukaamua bwana tumwachie, kwa sababu ukiangalia mechi ile watoto wa Mudi na Azam FC walikuwa wanashirikiana kutuloga. Sasa ukitaka kujua kabisa walikuwa wanatuloga, subiri, si tumeshahama ule uwanja. Acha twende na ligi ya mabingwa leo. Tukirudi kwenye ligi tuko kule KMC kule nani Mwenge kule. Pira mmoja ulikuwa unalitandaza mimi. Bwana inakwenda kurudi. Unakumbuka Gamondi alikuja na ule mfumo wa kushinda goli 5-5, msimu uliopita ndo anapokea mikoba ya Nabi. Mwisho siku katikati hapa amefifia. Sasa naona huyu Gelman anakwenda kurudisha mwendo wa 5-5. Lazima zirudi tena.
Bwana, leo mnaanza nyinyi, kesho Simba na Bravo. Mpaka hivi sasa mpinzani wa Simba hajafika.
Unajua ligi ya mabingwa lazima watu wafike kwa muda mwafaka, sio? Umeelewana? Kwanza ni michuano mikubwa ambayo CAF mpaka jana, tangia ile jana ile wanaiangalia kinaga ubaga. Sasa kombe la shirikisho CAF wenyewe haiangalii kwa sababu process iliyokuwepo kule CAF kwanza. Msimu ujao michuano ya shirikisho hii msimu ujao hamna. Kwa hiyo unajisikia wale ni lazima wafike, nasikia wanafika leo usiku. Sasa piga hesabu, mtu anacheza kesho mpaka sasa hivi tunavyoongea hajafika. Hiyo si michuano midogo hiyo kaka. Kwa hiyo lazima ni michuano midogo na lazima aje kwa muda mdogo, lakini michuano ya kimataifa lazima mtu aje kwa muda mkubwa na michuano mikubwa. Huo ndio ukweli kaka. Michuano kombe la shirikisho, kombe la luza, kombe la watu waliofeli kaka. Msimu ujao hamna. Wewe kusikia ligi ya mabingwa inafutwa? Hakuna. Sasa kombe la shirikisho kesho kutwa alipo. Sasa unaona jinsi gani kwamba kwanza angalia kombe la, unaona kwanza ukitaka kujua kwamba kombe hili kubwa, angalia michuano ya CAF hiyo.
Watashiriki wapi sasa?
Hii ni michuano. Kwanza jezi yenyewe unaona golden denim. Unaona 50.
50.
Hii jezi kuna mtu ameniambia jezi nitakuwa iuzwe milioni 2. Huwezi amini. Hii jezi imeniletea balaa na mama mkwe mtaani kule. Mama mkwe alikuja kwangu, nikawa sijaivaa nimeiacha ndani ujue. Mama mkwe akawa ananiomba shilingi 5,000. Unaona, nikamwambia mimi sina. Sasa mimi nikawa nimeingia ndani nimeivaa jezi nikaenda baba. Mama mkwe akamwambia dala mama mkwe, baba mkwe unanitesa kiuko. Namuuliza nini mama mkwe? Umeninyima shilingi 5,000 umejaa je, umevaa jezi milioni 200. Nikaona hii kumbe jezi yenyewe milioni 200. Hatari. Ukitaka kujua jezi na manjonjo, hebu iangalie kwanza. Angalia inavyoleta manjonjo. Ona, ona. Ina manjonjo.
Manjonjo.
Bwana manjonjo unaona bwana? Imeandikwa Kariakoo. Unaona sisi tunatoa vitu vya asilia.
Sio sanda. Mimi najua baba imeandikwa sanda.
Ya, sema bango. Watoto mle wanatengeneza jezi ya mabango. Angalia ile jezi yao ya msimu huu. Kulikuwa kuna sanda hapa. Walichokifanya ametoa sanda ameleta huko hapa ameweka moko. Kwa hiyo ile jezi special kwa ajili ya kuweka mabango tu. Lakini jezi ya Golden Nef. Hebu angalia kwanza ilivyo.
Unyama mwingi unakwambia.
Nimekuwa unyama mwingi, sema wananchi mwingi, unyama mwingi kwao.
Wananchi mwingi.
Sasa hebu niambie ile jezi ya watoto wa Mudi nyekundu na ile nyeupe wakivaa kwenye mechi za kimataifa unaweza ukatofautisha kati ukajua kabisa hii ya ligi hii ya kimataifa. Lakini mimi nikivaa hivi unaona kabisa utofauti mkubwa sana. Ligi ya kimataifa unaona iko imejitenga na ligi na jezi za ligi ya ndani. Kwa hiyo tunatengeneza vitu kutokana na nini? Alafu mwambieni mimi ninaombe sasa hapa kabla sijamaliza ndugu yangu mwandishi wa habari. Watoto wa Mudi wale wanapiga kelele wanasema wako vizuri. Naombeni Mama Samia Suluhu Hassan, unakumbuka janga lilitokea pale Kariakoo. Sasa tunaomba hizi timu mbili hizi kaita yangu mimi na mtoto wa Mudi. Namuomba Mama Samia baada ya uokoaji pale Kariakoo ukiisha ule. Naomba wakutanisha wawili aseme tuandae pambano tukutane kuchangia wahanga Kariakoo. Sasa nasema uko vizuri na mkunguta mapema tu yule. Sihitaji hata maandalizi mimi kaka.
Wewe unataka mechi ya kuchangia wahanga Kariakoo wewe na Simba?
Nimwombe Mama Samia Suluhu Hassan baada ya uokoaji pale Kariakoo ukiisha, naomba tuitishe pambano baina yangu na watoto wa Mudi kuchangia wahanga Kariakoo. Nimekuambia mtoto wa Mudi atapata mateso makubwa sana kaka. Sasa ukitaka uamini Mama sema Pira Gelman kutoka Jerumani.
timu ya Lamovic.
Unamwona yule Mamelodi Sundowns na ubora wake wote hajawahi kuchukua pointi 3 kwa huyu mwamba. Na huyu mwamba kilichomuondoa kule, huyu mwamba alikuwa anafua wachezaji wale viongozi wa ile timu Galaxy wana wauzi. Sasa akasema yani mimi nifua wachezaji. Siku mbili ya tatu timu ikifungwa mnanilaumu mimi. Why? Ngoja niondoke kwa wananchi. Na yeye mwenyewe alipokuja kuchungulia kuna blockbuster one missiles za kina Ziziki. Angaambia ngoja nikatembeze pila winome from to Tanzania. Baba lile pila langu la Uyangasule ndo leo. Wewe subiri uone kaka, kanyaga twende. Yani leo tunagusa tunaachia twende kimataifa.
Pamoja sana.
Bana, waambie hivi hatuboi ligi ya mabingwa na wenyewe ndo sisi hapa.